Mambo yamekuwa mazuri, mshindi tayari amepatikana. Tunafahamu kulikuwa kuna challenge inaendelea kwenye mitandao huko na kila mtu kufanya kile ambacho ameweza. Ilikuwa ni challenge ambayo inamhusu Haji Manara na Zailisa. Tunafahamu tarehe 18 ni siku kubwa sana ambayo wao wamekuwa wakipromote, lakini pia hawajazungumza ni jambo gani wanakwenda kulifanya siku hiyo. Sasa hapa kuna video wameishare kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwa Haji Manara, lakini kubwa zaidi ni Nandy ndio mshindi wa challenge hiyo. Nandy ndo anaondoka na milioni 50 ambazo Haji Manara alitangaza kwa mshindi ambaye ataweza fanya wimbo ukamvutia, basi ataondoka na milioni 50, na wimbo huo utaimbwa siku ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Itakuwa ni event kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni wawili hao, ambapo Zailisa pamoja na Haji Manara wana jambo lao. Ni jambo gani? Tuendelee kusikilizia hapa na sitakuwa tunakujuza. Sasa hapa kuna ujumbe ambao ameuandika hapa Haji Manara, lakini pia Zailisa mwenyewe pia ameshare ujumbe huo. Ujumbe unasema hivi: Alhamdulillah, finally tumempata mshindi wa challenge yetu ya wimbo utakaotumika siku ya event yetu tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Yes, Nandy ana dissolve, na Jumatano ya kesho kutwa tutamkabidhi public zawadi ya shilingi milioni 50. Asanteni washiriki wote na always next time, ila baadhi yenu tutawaalika kuperform siku hiyo. Emoji ya kushukuru. Ni ujumbe ambao ameweka hapo Zai kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ukienda kwake Haji Manara na yeye pia ameweka hiko hiko ambacho amekiweka Zailisa, lakini pia ameandika hicho hicho ambacho amekiandika Zailisa. Ni kama kwa pamoja wameamua kushare hivyo. Mshindi ni Nandy, ndo ameondoka na milioni 50 za kwake Haji Manara na Lisa ikiwa ndo mshindi wa challenge hiyo. Pia una nafasi ya kuniachia comment yako Msasa Kisasa zaidi.